Hewa sawa sawa, nimeona mko sawa sawa kabisa. Nimekuja hapa kutoka Kakamega, jameni, nimeingia saa hii. Kwanza nimekuja hapa kupongeza ndugu yangu Okoth kwa kupata ushindi tarehe 7, sivyo? Ya pili, nimekuja hapa kuwashukuru watu wa Kibra kumpigia Bwana Okoth kura, aswa wale watu wa Mulembe ambao mimi mwenyewe niliwatembelea na wakaamua kwa sababu nimekuja hapa watampigia Okoth kura. Abandu ba Mulembe murio muno okhupira Okoth kura, mutsirire murio murio. Zamani walikuwa wanasema hata Waluhya hawana msimamo. Mimi nataka niwahakikishie wale viongozi ambao wako hapa, sisi Waluhya tuko na msimamo. Mlinde msimamo, ndenyo kulala kwa balinde msimamo. Ndio hao Waluhya wangu wako na msimamo. Na mimi sasa nimeshika ile turukumu ya kuweka Waluhya pamoja. Mimi nitaweka Waluhya pamoja, tuwe kwa mambo ya handshake pamoja. Sitaki Waluhya wowote mahali waliko wawe nje ya handshake ile ya Uhuru na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo, tatu, nimekuja hapa kuomba msamaha kwa niaba ya watu wa Kakamega kwa yale mambo Khalwale alifanya hapa. Mnajua ya kwamba Khalwale ni ndugu yangu. Khalwale ni ndugu yangu kule Kakamega, lakini alienda kombo kidogo. Tutamrudisha njiani atembee na sisi mpaka tupeleke Waluhya pamoja, si ndio? Kwa hiyo nimemuomba msamaha yale ilifanyika siku hiyo. Ya nne, mimi baba nataka nikuhakikishie, nimesimama na wewe miaka hii yote, na mimi nitaendelea kusimama na wewe kwa sababu wewe umenijenga mpaka mahali niko, na mimi nitaendelea kuleta hiyo shukrani, na wale watu wangu wote nitawaweka pamoja kwa mambo ya handshake na BBI. Na kwa Imran, nataka wewe sasa, kwa sababu sasa mimi hivi naongea na watu wangu ambao wako hapa. Nataka sasa wewe, nimetembea hapa Kibra, nimeona Kibra ina shida nyingi, shida nyingi kabisa. Tuna umaskini mwingi kwa sababu ya ufisadi ambao uliendelea katika nchi hii. Nataka wewe uweke hawa watu pamoja na uwafanyie kazi bila mapendeleo yoyote. Ukiwa na basari uone ya kwamba wale wako Wajaluo, Waluhya, Wakamba, Wakikuyu, kila kabila inapata haki yake. Hiyo ni kitu ya maana katika Kibra. Ya mwisho, mimi nataka nihimize baba, kwa sababu ametuongoza vizuri miaka hii yote, ndio kwa sababu niko na deputy yake, niko deputy yake. Waendelee Kufanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta, wapiganie hii mambo ya ufisadi. Sisi katika kaunti tunataka pesa nyingi ingie kaunti, ndio tu watu wetu waweze kupata kazi. Tupige mambo ya umaskini tumalize katika mashinani, na nchi hii iendelee mbele bila ukabila yoyote, kwa sababu ukabila ndio iliharibu nchi hii. Mambo mawili ya muhimu, ukabila na ufisadi, umerudisha nchi hii nyuma kabisa. Tunataka tupikane, tukifika 2022 tuwe pamoja kama nchi ya Kenya. Nyasaye mlinde, Nyasaye mlinde, Nyasaye mlinde. Basi.